Tunaelekea katika uchaguzi, na vipindi hivi vya uchaguzi huwa kuna mambo yanayojitokeza mengi tu, yapo mazuri na yapo ambayo si mazuri, yako ya bahati mbaya na yako yasiyokuwa ya bahati mbaya katika vipindi vya uchaguzi. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, mama zangu, kama wewe una umri wa miaka 60 au una umri wa miaka 50, una umri wa miaka 40, mpaka hii leo wewe hujawahi kusikia kuna bomu limepigwa kwa ajili ya vita. Ni vitu vigeni tunasikia, tunakushuhudia katika vyombo vya habari. Na kwa bahati mbaya hizi nchi zinazotuzunguka East Africa nyingine zimeingia kwenye hatari hiyo. Tunashuhudia haya yanayojiri Kongo, namna watu wanavyouana, nchi haitawaliki. Tunapokea wakimbizi katika nchi yetu hii ya Tanzania, watu wanakuwa ni wakimbizi katika nchi za watu. Tuliwahi kushuhudia Rwanda, tumeshuhudia Burundi, lakini hivi sasa tunashuhudia pale Kenya. Kila siku ni maandamano. Tena maandamano yanayofanyika Kenya sio maandamano ya amani, kwa sababu watu wanapoandamana wanakwenda kuvamia supermarket, wanapora vitu vya watu. Wakati mwingine wale waandamanaji wanalazimika kupambana na polisi. Tumeshuhudia kuna baadhi ya polisi wameuawa, na polisi hawezi kukuacha anapokuona unaandamana ukiwa na silaha kwa ajili ya kujihami, anaweza akaachilia risasi. Kwa hiyo tumeshuhudia kule Kenya kuna baadhi ya waandamanaji wamekufa, lakini pia hata kuna polisi wamekufa. Sasa kuna chokochoko ambazo zinatokea katika nchi yetu kutaka kuivuruga amani ya nchi ambayo tumedumu nayo kwa muda wa miaka mingi, na hata hivi tunavyozungumza, hizi nchi zinazotuzunguka sisi, sehemu salama na sehemu ya amani ya wao kukimbilia ni Tanzania. Sasa sijui hii leo amani ikivurugika, sisi tunakimbilia wapi? Yaani kwa mfano wewe utoke Mwanza uwe mkimbizi kule Burundi kule, na ugenini ni ugenini tu. Utoke hapa Mwanza uwe mkimbizi Kenya, unakimbilia mahala ambapo hakuna usalama pia. Sasa lazima tupeane tahadhari tunapoona kuna viashiria vinajitokeza. Kuna usemi unaosema prevention is better than cure, kukinga ni bora kuliko kutibu. Alwiqayatu khairu min alilaji kwa Kiarabu, kukinga ni bora kuliko kutibu. Sasa kabla hatujashughulika na matibabu, kutibu majeraha, sasa ni vyema tukakinga, na hakuna kinga iliyokuwa bora zaidi ya kupeana nasaha kama hivi. Kuna baadhi ya watu mimi nawachukia sana, nasema wazi wazi, ambao wanamsumbua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kuna watu kama watatu hivi mimi nawachukia sana. Namba moja ambaye mimi namchukia ni huyu bwana anayeitwa Tundu Lissu. Huyu anatumwa na mabeberu wa nje kuleta chokochoko na kutaka kuvuruga amani ya nchi. Ana maslahi yake binafsi, lakini kuna baadhi ya watu hawajui kwamba ana maslahi yake binafsi. Tena kubwa zaidi na baya zaidi, yeye anaunga mkono ushoga, yani wanamume kwa wanamume waoane. Yani wewe jitu lina ndevu linamuoa mwanamume mwenzie mwenye ndevu, lakini wanawake kwa wanawake pia waoane. Yani mwanamke mwenye chuchu anaenda kumuoa mwanamke mwenzie mwenye chuchu. Sasa wanafanya kitu gani? Anaunga mkono vitu kama hivyo, na ndio maana nasema namba moja katika watu mnaowachukia ni huyu Tundu Lissu, na amewahi kutamka wazi kwamba jamani, hao watu wa nje hawawezi kutusaidia sisi mpaka tuvuruge amani, mpaka tulete vita.
Kwa wale ambao wanacheza na mitandao wameona speech kama hizo. Sasa leo mimi nimejizoelea zangu, naamka asubuhi, natoka pale Isamilo, nakuja hapa nafanya kazi zangu vizuri, narudi nyumbani kwa salama. Mama zangu mmezoea, mnatoa biashara zenu nje, mnauza mkiwa na familia zenu. Hivi amani ikishavurugika, hayo mambo mtaweza kuyafanya? Kwa hiyo huyu mtu anatakiwa kulaaniwa na kupigwa vita na kuto kuungwa mkono. Lakini mtu wa pili ambaye mimi ninamchukia ni huyu bwana anaitwa Gwajima, huyu mchungaji. Na kusema hivyo sio udini, kwa sababu kaacha kazi ya dini, ameamua sasa kuhubiri siasa na jeuri na kiburi, kwa sababu kanisa lake lina wafuasi. Kwa hiyo anaona ana kianzio cha kuvuruga amani ya nchi. Pia watu kama hawa ni haki yetu sisi kuwalaani na kuwapiga vita. Lakini mtu mwingine ni huyo Humphrey Polepole huyu. Huyo Humphrey Polepole hajawahi kugombea hata ubunge. Alipewa zawadi wakati wa Magufuli akawa katibu mwenezi. Wakati wa mama yetu Samia kapewa zawadi akawa mbunge, mama Samia akamteua. Kafanya ubalozi huko Cuba. Sasa kwa sababu ana tamaa na madaraka, anaona ule ubalozi utamzuia kuwa na mbio za kuelekea kwenye urais, kaamua kujiuzuru. Na anakuja hapa anaita waandishi wa habari, anazungumza maneno ghairu maakul. Ukiyasikiliza ni maneno ambayo hayaingii akilini kwa mtu ambaye kafanyiwa ihsani. Alikuwa anakula mshahara mzuri, familia yake inaishi vizuri, anasomesha watoto wake vizuri, rais amemuamini, kaamua kufanya khiana, amejiuzuru yeye mwenyewe. Na sisi dini yetu inatuambia ayatul munafiq thalatha, dalili za mnafiki ni ngapi? Kwanza, idha hadatha kadhaba, mnafiki akizungumza lazima aseme uongo. Sasa yale anayoyazungumza kwamba hii nchi inateka watu, inaua watu, wakati wa Magufuli akiwa katibu mwenezi haya yalikuwa yanafanyika, yalikuwa hayafanyiki? Sasa kana kwamba haya mambo yameanza wakati wa utawala wa mama yetu Rais Samia Suluhu, na wakati yeye ndo alikuwa katibu mwenezi, na haya mambo yalikuwa yakifanyika, watu wanauawa, wanatiwa kwenye mifuko, wanakwenda kutupwa. Sasa ana moja miongoni mwa dalili za unafiki, idha hadatha kadhaba, anapozungumza husema urongo. Wa idha wa'ada akhlafa, akiahidi hatimizi. Wa idha utumina hana, akiaminiwa anafanya khiana. Kaaminiwa, rais kamfanya awe ni balozi kule Cuba, lakini kafanya khiana. Na alipokuwa huko amepata fursa, kapata fursa ya kuwasiliana na nchi nyingine na watu na mabeberu wa nje. Sasa wamemwagiza nenda kavuruge amani ya nchi. Ndio kazi ya wale mabeberu. Amani ikishavurugika, wao wanaingiza jeshi hapa, wanaanza kuchukua dhahabu zetu na alimasi zetu, tanzanite zetu, wanaingiza ushoga, wanaingiza usagaji hapa. Sasa vitu kama hivyo lazima tuwe ninavyo macho. Usikaririshwe tu kwamba CCM haifai, CCM haifai. CCM haifai vipi? Leo tuna shule za sekondari za kutosha, shule za msingi za kutosha, mabarabara yanajengwa, sio kama zamani. Leo inajengwa SGR. Mtu ana uwezo wa kuwa anafanya kazi Dar es Salaam, anakwenda kulala Morogoro au Dodoma. Ana uwezo wa kwenda Dar es Salaam siku moja na kurudi siku moja kufuata biashara zake. Hivi mnataka maendeleo gani? Bwawa la Mwalimu Nyerere limejengwa, limemalizika. Leo tunapata umeme kila siku. Pamoja na kwamba kuna baadhi ya watu wanasema maisha kuwa ni magumu, nenda kaulize maisha ya Kenya. Afadhali maisha tulionayo sisi. Idha nazala albalau la yatruku barran wala fajira, balaa likishuka mahala halimuachi mwema wala muovu. Usije ukasema mimi sikuandamana, mimi sikuunga mkono. Likishashuka balaa, wewe uliyeandamana, wewe ambaye haujaandamana, lazima balaa hilo litakukuta. Sasa hawa watu watatu hawa si watu wazuri, hawaitakii mema nchi yetu. Ni bora sisi tutawaliwe na CCM mpaka kufa, lakini tubakie tukiwa na amani. Kwani kule Kenya chama tawala hakikuondolewa, wakakamata wapinzani. Sasa kuna maisha gani yamebadilika kule Kenya? Kuna amani gani iliyoko kule Kenya?
Haya, tuangalie kule Libya kule, si alikuwako Gaddafi kule? Yaani kule Libya walikuwa wanaishi maisha ya raha mstarehe kuliko hata wanaoishi kule Ulaya. Ilikuwa kijana anapofikia kutaka kuoa anaozeshwa. Ilifikia wakati mtu umeme halipii, maji halipii, nyumba anapewa bure. Wakajifanya wanataka mabadiliko. Sasa leo wanatamani Gaddafi afufuke atawale tena, jambo lisilowezekana. Tunaambiwa an-ni'matu la tu'rafu illa ba'da zawaliha, neema haijulikani isipokuwa itakapoondoka. Ukitaka kujua neema tulionayo Tanzania, ngojeeni iondoke, ndio mtajua kwamba sisi tulikuwa na neema. Haya, yale yanayojiri Iraki nyinyi mnayaona, msije mkaombea vita. Kwa ni wajibu tumuombee dua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenyezi Mungu amkinge na mahasidi, lakini tuiombee nchi yetu amani, atuepushe na vita. Suala hili la uchaguzi lipite kwa salama. Hivi nani asiyejua mazuri aliyofanya Samia? Nani asiyejua? Sasa mimi kiongozi wenu, mimi shehe wenu, mwezi wa 10 mimi nakwenda kutiki. Mnasemaje? Wangapi wako tayari kutiki? Mikono juu, mikono juu ambao wako tayari. Basi tumuombeni dua rais. Naye pia tutasoma ikhlasi tatu. Tutasoma ikhlasi ngapi? Kisha tutaziwasilisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Biniyati al-maqbuli wa du'ai al-mustajaba ila hadrati habibina Muhammadin al-Mustafa. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Illa Allah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamdu. Allahumma iftah laha wa lana futuhal arifin, futuhal anbiya'i washuhada'i wassalihin. E Mwenyezi Mungu, kila anayemkusudia ubaya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya Rabbi, huyo mpige kwa upanga tangu juu hadi chini. Twakuomba umkatekate kwa mapanga watu wasimbaini, usisimame uganga wala kombe sahanini. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba umlinde kulia na kushoto, mbele na nyuma, juu na chini, biwiqayatika alkafiya. Allahumma sahil lana walaha mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif, bifadlika ya latif. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.